Toa shukurani kwa Mungu kutujalia nafasi hii kuwa hai na kuwa katika nyumba yake. Natoa shukurani kwa baba yangu wa kiroho Apostle Ng'ang'a kunijalia kufanya kazi na yeye tukiwa hapa Thika. Na vile vile natoa shukurani zangu kwako wewe kubali kuwa mchungaji kufanya kazi na mimi, na vile vile kuwa mshirika hapa, mfuasi wa Kristo, maana sisi sote ni watenda kazi. Yesu alisema mtu akiniamini achukue msalaba wake na yeye anifuate. Haleluya. Salamia jirani, mwambie tuko kwa safari, tunamfuata Mwokozi Yesu. Haleluya. Tunamfuata Yesu Kristo. Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji ya wokovu tulio nao. Haleluya. Na ujue zaidi ya yote ni kwamba tunafurahia ushindi wa uhai na ufufuo aliyotupatia Bwana Yesu. Haleluya. Sisi hatuna kifo na hatuna mauti na hatuna kushindwa, tuko na uzima na tuko na ufufuo. Inua mkono wako sema, I know where I am and I know what I have and I know who I have. I have Jesus, I have life, I have resurrection, I have power, I have blessings in the name of. Sasa tuchunge sana vile tunavyoongea. Haleluya. Tuchunge sana vile tunavyoongea, tusije tukachafua kile ambacho tumekwisha kubadilishiwa na huyu Mwokozi. Haleluya. Tuchunge sana mawazo yetu mwaka wa 2026. Tuchunge mawazo, tuchunge maneno tunayoongea. Nimesoma Isaiah 33 verse 24 inasema hakutakuwa na mtu atasema mimi ni mgonjwa. Hiyo nimeachilia nyumba hii. Pokea hiyo, sema mimi niko na afya na uzima wa mwili. I'm very strong. I'm very strong. Hallelujah. And the inhabitants will not say, I am sick. Sasa unaona kuna mpaka njia ya kuongea. No matter what you feel, no matter what the doctor says, somebody say, I am healthy. I am strong. By the stripes of Jesus, I was healed. Jesus became poor. I am rich. God has given me power to make wealth and riches. Ninatoka hapa naenda kutengeneza mali na utajiri. Pokea usemi wa 2026. Hallelujah. Hakuna kusema ati neema imeisha. Ikiisha ungekuwa kaburini. Nikusikia ukisema neema imekwisha. Patia mtu hapa mwambie neema iko nyingi. Neema nyingi iko. Neema nyingi iko na imejaa. Kibali kimejaa. Na anasema yeye ambaye atapungukiwa aende kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Afanye nini? Apokee na nini? Na rehema. Kama unasikia imepungua leo, ninakuitisha nakuletea hapa kiti cha enzi. Uje upokee neema mpya na rehema mpya. Haleluya. Inasema Lamentation 3:27. Eti kama si rehema zake 22 3:22. Kama tungelikuwa tumemalizwa. Kwa hivyo wewe si wa kumalizwa. Hakuna kitu chini ya jua kimeruhusiwa kukumaliza wewe. Kuna rehema za Mungu zinakutosha. Hallelujah. Through the Lord's mercies we are not consumed because his compassions fail not. Hallelujah. Rehema na huruma zake. You don't want to be consumed. Version nyingine inasema we are not destroyed because of his mercies, because of his compassion. Huyo Mungu ambaye alikuwa na Danieli katika tundu la simba, he's the same today. Hautamalizwa na chochote. Wanyama wakali hawatakumaliza. Magonjwa ya kila aina haitakumaliza. Alipigwa na majipu all round about the body, but because of the mercies of God, Ayubu alijua. Hata anamwambia Mungu, kusikia nilikuwa nasikia, lakini sasa nimekuona. Inua mkono wako sema, Baba yangu, hizo habari zako nimesikia, mwaka huu nazichukua, ni zangu, ni urithi wangu, ni baraka zangu. Haleluya. Huyu mama anasema nitaenda na mimi nitaguza upindo wa vazi lake na mimi nitapona. Sio usikie na kisha uache kusikia hapo. Hicho umesikia, enda ufanyishe kazi.
Imani bila matendo imefanya nini? Sisi tuko hai. Pokea imani iliyo hai. Haleluya. Huyo Yesu yuko, hajahama. Amesema sitawaacha na sitawapungukia, nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa. Samia mtu mwambie tumia Yesu vizuri. Yeye amekutumia, wewe umemtumia vipi? Unajua nyinyi shida hamjui wakati Mungu anakutumia na wakati unatumia Mungu. Kati ya mambo utaomba mwaka huu ni muombe Mungu, mwambie ninajua wewe unitumia. Ninaomba pia nifungue, give me understanding on how to use your power. Works of the anointing of the Holy Ghost is to protect you. Touch not my anointed ones and do them no harm. Hata utupwe kwa tundu ya simba, Mungu atafunga makano ya simba. One of the works of the anointing is to protect you. Hallelujah. Ulindi wa usiku na mchana, day and night. Kazi nyingine ya anointing na kukaa kwa Mungu ni usizeeke ovyo ovyo. Hallelujah. Angalia kina Ibrahimu na kina Sara, ana miaka 90 na bado anaambiwa kwenda uniletee kale kadem kale. Niletee kale kasichana kale. Wanafunzi wake, watumishi wake wanamwambia aki Abimeleki, tumeona kasichana karembo. Sijui kama tunaweza kukuletea. Anasema kwenda leta. Wakakuta Ibrahimu amekaa na, kuna vile watu unastahili kukaa na mke wako. Ndio tunasema usiwe mwepesi wa kutembea tembea nyumba za watu. Ikifika saa 3 kanyaga kwenda kwako. Wanakaa kwa nyumba za watu, wewe mtembeaji huna kiasi. Aliona vile wanakaa hata akamuuliza, wewe unatuambia huyu ni sister yako, hivyo mnakaa? Kwa hivyo kuna vile mke na mume wanastahili kukaa. Hallelujah. Wazee, unajua kuna watu watembeagi na wake zao. Mzee akienda sasa, na wewe ndio ulichagua. Hii warembo yote walikuweko, wewe ukachagua hiyo. Sasa wewe beba kitu yako vile una hiyo ni wewe. Unakuta hata mama anamwambia si uningojee. Ngojee nini? Sasa unaona mzee anachomoka. Mama naye unajua wanakuwa na kujivuta. Si ile ya ule alikufa na bwana yake. Anania na Safira. Mzee anakuja masaa mangapi? Mbele. Saa hizo ndio mama anatoka kwa kioo. Anakuja. Anaambia Safira, ndukaingire kuu. Anauliza kwani kuna nini? Anaambia your husband 3 hours ago. 3 hours. Me, I encourage you to stay with your wife, with your husband close. Pokeeni roho ya kukaa karibu naye. Hallelujah. Kaa karibu na yeye. Ni muhimu sana. Maana kama hutakaa karibu na yeye, ile kizungumkuti ya Adamu na Hawa itakupata. Hawa mama wanapenda kupendwa na kuongeleshwa kila saa. Mama akiongea maneno, mwanaume akiongea maneno 1000, mke wake ameongea ngapi? Ameongea ngapi? Per day mama anastahili kuongea 22,000 words. Sasa wewe wanaume nakusaidia. Wacha akuje hapo, hata kama ni madhogodhanio, hata kama ni utoto, anasema wewe mwambie tu Oh. Okay. Na wewe ukuwe makini kwa sababu ingine utaenda kumwambia utanunulia nguo. Wala hawa pia ni wakora, ni wajanja kweli. Anajua vile atakuingiza box. Lakini give attention to your wife. Akuelezee nini anataka. Si niko na wangu huyu, kwani niko mbinguni? Si unaendaga supermarket, namwambia tusikae sana. Ananiambia hatukai. Tunaingia gai.
Nasema tunataka tununue maziwa tu, nichukulie maziwa, watoto maziwa tu. Namwambia sawa, tunaenda. Naona amechukua trolley. Sinamwambia maziwa iko hapa, tunachukua maziwa tunaweka. Within no time amebeba unga, amebeba sukari. Nikienda kumtafuta hivi, huyo kwa vitambaa za kupanguza meza. Sasa yeye akisema 10, usidhanie atakufanyia 10. Nasema hivi, give them a place to pour their fears and their worries and their problems. If you don't give them, they will pour to somebody else. Mama wote pokeeni hiyo neema. Hallelujah. Yes, itakusaidia na itakujenga. Praise be to God. Nimekuja hapa kuambia leo, God will confirm your words and your prayer of 2026. Inua mikono yako sema, oh God, in the name of Jesus, I pray, give me your words in my mouth. Give me your wisdom to do your will and to speak your will. I pray, confirm the words of my mouth. Confirm my prediction in the name of Jesus. Kutoka leo mtu akikuangalia hautamwambia uko na Mungu, watasikia ile maneno unaongea, watajua uko na Mungu. Kuna mambo utafanya na ishara zitaonyesha you are not alone. Isaiah 44 and verse 26. Isaiah 44 and verse 26. Who confirms the word of his servant and performs the counsel of his messengers. Who says to Jerusalem, you shall be inhabited. To the cities of Judah, you shall be built, and I will raise up her waste places. Mungu ametupatia mamlaka yake hapa duniani. Hallelujah. Ametupatia mamlaka yake na nguvu zake hapa duniani ili tumwakilishe. Kile Mungu anataka kufanya, Apostle Muturi afanye na wewe ufanye. Nataka unielewe leo, na ukielewa ujumbe huu hautanungunika siku moja, hautalalamika, utajua kile umebeba ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Nafasi hiyo ambayo Kristo ametupatia tuwe watendakazi pamoja na yeye. Tumepewa nafasi ya kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Yohana 14 mstari wa 12 anasema, mambo haya mumeona nikiyafanya, hata nyinyi mtayafanya. Wangapi wanamwamini Yesu? Mnaamini Yesu kabisa? Mwina wetekio? Ha? Are you sure? Mambo haya mmeona nikiyafanya. Yesu aliombea wagonjwa, wagonjwa wakapona. Mara ya mwisho wewe kuwekelea mgonjwa mkono ni lini? Yesu alikesha akiomba. Wewe mara ya mwisho kukesha ni lini? Na anasema mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga, na ili kazi yako isiwe ngumu kwako. Using'ang'ane. I refuse to struggle in 2026 in the name of Jesus. Hallelujah. Nakataa kung'ang'ana. Mtu atashiba matunda ya maneno ya kinywa chake. Ukifunga na ukiomba, kuna nguvu zinakuja. Alipokuwa akiomba, Mathayo 4:11, malaika wakafanya nini? Wakaja wakafanya nini? Wakamtia nguvu. Wewe unataka nguvu za Mungu zitoke wapi? Na unakataa kuja maombi, unakataa kuja mkesha, unakataa kuamka asubuhi. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, Mark 1:35 inasema alikuwa anaamuka asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko, anaenda kufanya nini? Saa hii utaona mtu na anakaa nyumba ya kukodisha, anakanyaga blanketi mpaka saa ngapi?
Pokeeni roho ya maombi. Pokeeni nguvu za maombi. Nimewaregeshea nguvu za kukesha na kuomba. Kuna njia ya kutoka hiyo hali ambayo uko. Niseme hivi, kwa mawazo ya Mungu, Mungu anajua wewe ni mshindi. Haleluya. Ndio maana unaona hashtuki na mambo yako, hata ukilia, hata ulangunike, hata Mungu hashtuki na hiyo, kwa sababu already amekwisha kukupatia ushindi. Ni wewe uende ukauchukue ushindi huo ufanyishe kazi. Ni wewe uchukue ushindi huo ulioletwa na Kristo ufanyishe ushindi huo kazi kwa maisha yako. 2026 hakuna kuombaomba. Pokea mamlaka ya kuchukua vitu zako. Mlango wowote uko mbele yako umeshapewa funguo. Usinungunike na usilalamike. Mambo ni mawili, itategemea vile unataka. One, kama wewe ni fujo fujo kama mimi, vunja mlango. Sema kuingia tunaingia. Na kama wewe ni diplomatic, chukua funguo ufungue mlango. Lakini kwa yote lazima pokea uwezo wa kuingia. Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, nimekuja nyumba hii kuchukua nguvu na uwezo na mamlaka. Nimekuja kujua, nimekuja kujua, nimekuja kujua haki yangu. Nimekuja kujua nguvu nilizonazo, na ninatoka hapa naenda kuzitumia katika hiyo biashara, katika hiyo nyumba, naenda kuzitumia katika hiyo maisha ya watoto, naenda kuzitumia katika hiyo ploti ninakaa, ninaenda kuzitumia kuchukua mashamba yangu. Pokea mamlaka na uwezo. Haleluya. Akaja Yesu akaanza kuhubiri. It was alive like today. The gospel is real time. Injili ndiyo maisha yetu. Wacheni kupretend ati kama injili ni ya kitu ya special ya watu wengine. Gospel ni yako wewe. Power ni yako wewe. Itumie vizuri. Haleluya. Tumieni hii gospel vizuri. Akawapata wamekaa kando ya bahari, wanaosha neti zao, zimefanya ni Wakikuyu, kama ni Wakikuyu wa sasa uthukite ma. Yesu akaja pale akaanza kuwahubiria, akahubiria, akawahubiria, watu wakaanza kuja. Anawaambia mtaregeshewa chochote ulinyang'anywa, wale wagonjwa hapa leo mtaponywa. Wagonjwa wanasema hey, leo mudhi ni hone. Wakajaa, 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 wakajaa. Na walipojaa wakaanza kumsonga, wakaanza kumsukuma. Yesu akamwambia Petro, naweza tumia hii boti yako, wao watu waje kunisukuma ndio niwahubirie. Akaambia chukua. Salamia mtu mwambie, mruhusu Yesu aingie kwa maisha yako, hata kuacha vile amekupata. Mruhusu atumie miguu yako kupeleka injili. Mruhusu atumie mdomo yako kumsifu Mungu Baba. Mruhusu Yesu akutumie hata kuacha vile amekupata. Akamaliza kutumia boti, akamuuliza Petro, uko na mahitaji? Akasema hapa ni kuosha maneti tu za uchafu uchafu, hatuna. Vaingua kindu. Kama ni mkamba angesema vaingua kindu. Niko thoku. Yesu akamwambia nisikie tena unaongea hivyo. Wakikuyu, gutire Mkikuyu kutaka kujua ni Mkikuyu, thikũ ici gũtirĩ mbeca. Mpaka ataje mbeca. Thikũ ici gũtirĩ mbeca, thikũ ici andũ matiragũra. Akamwambia hakuna samaki, sijapata kitu, ni kuosha neti hapa tu. Na kuambia injili ya leo ni kama hiyo hiyo tu. What you need is Jesus. Hallelujah. What you need is the power of that gospel. Akiwa hapo akamwambia chukua hii boti yako, thank you very much, enda ukachukue samaki zako. Akamwambia wapi? Wapi? Saa za mchana samaki itoke wapi na tunachukua samaki usiku? Akamwambia mimi ndiye komanda wa majira. In season and out of season, when I speak something must happen. Ninakuletea komanda wa masaa. Utabarikiwa asubuhi, ubarikiwe mchana, ubarikiwe jioni, ubarikiwe mwezi ukianza, ubarikiwe mwezi ukiisha. Inua mkono wako sema, this is the day the Lord has made For me to be glad and to rejoice. Hii ndiyo siku Bwana ameifanya, nifurahie na nishangilie. Kutoka leo siku ya 4 ya mwaka huu mpaka siku ya mwisho ya mwaka huu, imba wimbo huo, imba wimbo huo. Kila siku ni siku ya baraka, kila siku ni siku ya kulindwa, kila siku ni siku ya kuinuliwa, kila siku ni siku ya kuregeshewa. Hata ukutane na nani, hata ukutane na nini, waambie this is my day, this is the day that the Lord has made for me to be glad and to rejoice in it. Hallelujah. Wewe umemshinda shetani. Tayari wewe umeshinda. Ukielewa hiyo tu mwambie this is the day that the Lord has made for me to be glad and to rejoice in it. Atakuangalia hivi na ile madeni yote amekuwekea, aseme huyu ni mjinga. Umwambie mimi si mjinga, mimi ni mwerevu. Ndiyo maana Luka 21 verse 15 Yesu akawaambia, ninawapatia maneno yangu. Hallelujah. I give you my words. Ukitaka kujua Mungu amekupenda na ana mpango wa kukuinua, yeye hukupatia neno lake. Jeremiah 1:8 anaambia Jeremiah, nimeweka maneno yangu kinywani mwenu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kitu ya kwanza Mungu kukupenda, anakupea neno lake. Ukitaka kujua umebarikiwa ni wakati unapokea neno la Mungu. Ukitaka kujua una kitu ni wakati unachukia neno la Mungu. Angalia kanisa ambayo haipatii neno la Mungu heshima, utawaona tu ni tu vitu tu vingine, sijui kama ni tugari tu vitu tu hivi hivi tu, na wengi wao ni wakubebwa na nduthi. Mama mkubwa namna hii tu anabebwa na kijana kadogo na nduthi. Mungu akuhamishe kwa hiyo nduthi. Inua mkono wako sema, Baba wa mbinguni, nibadilishe. Yaani, unaona mama mnene kabisa amebebwa, hata unamhurumia kabisa. Kuna moja niliona nikiwa kwa gari, nikasema we wacha wapite waende kule. Ilikuwa kwa jam. Nikaona ka kijana kamekaa namna hii, kai. Kanajaribu mpaka kanashuka, kanakalia hapa mbele ndio ka. Na mama mwenyewe amekaa juu kilo 100. Ka kijana sijui kako na 40 ama 50. Sasa kanang'ang'ana namna hii. Sasa kulikuwa na majamu namna hii, majamu namna hii. Sasa nikaona mimi nikasema wacha iende. Hao wananipigia honi twende. Mimi nikasema hapana, wacha hii mzigo kwanza iende. Na kuamsha hiyo pikipiki namna hii. Unaona vile kanaenda. Mpaka wenye magari wakabidi wasimame ndio huyo kijana apite. Na kuombea mwaka wa 2026. Mungu akutoe kubebwa na hiyo pikipiki, akutoe kwa hiyo anga na akubariki na akuinue. Kitu cha kwanza Mungu kukubariki nacho ni neno lake. Ukichukua neno la Mungu uliamini na ulipokee, you become a child of God. Ukilichukua neno lake uliamini, you become his disciple. Hallelujah. Anakuita rafiki, anakufichulia siri, anakuambia mambo ambayo yako mbinguni, anakufichulia what to do. Hakuachi tu uzubae huko, anakufichulia siri, anatuma roho wake, anasema sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi wa kuwasaidia jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. 2026 hautapotea njia, hautapotea njia. Atatumana uje usaidiwe. Anakuja anamwambia, nimewapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawatapinga wala kukataa. Nikikwambia 2026 umeshinda, inajua umeshinda. Umeshinda. You have the presence, you have the power. The kingdom of God is inside you. Ikiwa utaruhusu neno lake likae kwa wingi. Yohana 8:30, 31 anaongea habari ya kuambia, mkikaa kwa neno langu mtafanyika wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Na mkishafanyika wanafunzi wangu mtaijua hiyo kweli, na hiyo kweli mkiijua mtakuwa mko huru. Ukiwa na neno la Mungu, when you understand the word of God and you believe it, that power of understanding gives you your freedom. Alifanyika laana ili wewe uwe baraka. Alilaaniwa akaangikwa juu ya mti kwa ajili yako. Kwa nini laana inakaa kwako? Leo ndio mwisho wa laana kukaa kwako. Hallelujah. Somebody say, now I know the price for my freedom has been paid. I am a free man. I am chosen. I am blessed. I am rich. I am strong. Ile mamlaka alinyang'anywa Adamu, Yesu Kristo amekwisha kuturudishia. Luke 10:19. I have given you power and authority. Hallelujah. Over all powers of the enemy, and nothing shall by any means be able to harm you. Hii hofu ilitoka wapi? Ilikuwaje mpaka watu wale walio na Mungu wakaanza kunyokwa? Ni wapi tulipoteza mahesabu? Watu waliookoka wakaanza kuuawa na magonjwa. Tulipotezea wapi? Na anointing hii, nimekuambia kazi ya anointing ya kwanza ni kukulinda wewe mtumishi wa Mungu. Leo nataka turudi kwa makutanio, uitishe ulinzi wako. Praise be to God. Wanadamu wanaweza wakadunga watoto wao sindano, kweli ama si kweli? Lakini wale wenye imani kama wakati wa corona watasimama na Yesu na watamuona Mungu. Haleluya. Sasa nataka kufundisha hivi. Daktari anaweza kuweka vitu ndani ya mtoto kupitia kwa sindano asigonjeke. Correct? Ni kweli? Sasa iwe Mungu ndiye atashindwa kuwekea watu wake vitu ndani yao awalinde? Inawezekana kweli? Daktari akupatie mtembe umeze upone. Mungu akose neno la kukupatia upone. Mungu ni zaidi ya wanadamu. Inua mkono wako sema, Baba yangu wa mbinguni, ninakuamini mchana wa leo. Ninaamini Jehova Rafa, kwa kupigwa kwa Yesu mimi niliponywa. Ndani yangu kuna vitu vimewekwa, mafuta hii, upako huu, neno hili linaponya, linaokoa na linalinda. Ikiingia kwako inakufanya usiwe mtu wa kawaida. Huyu roho akija, ni vile tu hamtaki kuamini ama hamjui kwamba inawezekana. Samueli wa kwanza mlango wake ni ule wa 10 mstari wa 6. Anasema huyu roho akisha kuja kwako, ni vile tu nyinyi hamja kunywa, na sitaki kuwafundisha kukunywa. Hakuna mtu anakunywa chupa moja ya pili anabaki wa kawaida. Iko? Iko? Ha? Unajua ama nahubiria malaika, habari ya malaika. Habari zenyu malaika. Iko mtu anakunywa chupa mbili tatu anatembea wa kawaida. Utamuona anaanza namna hii. Ukimwambia wewe ni mlevi, anamwambia mlevi ni nani? Hakubali. Maandiko yanasema tunywe Roho Mtakatifu. Tumpokee Roho Mtakatifu. Ikiwa mlevi anaweza kunywa pombe, anabadilisha vile anaongea. Wewe tangu huyu roho aje kwako, kwa nini maongeo yako haijabadilika? Kwa nini tabia zako hazijabadilika? Nafikiri David alikunywa. Mimi nimelelewa kwa busaa. Na chang'aa, nimeipika, nimeikunywa. Mimi ukiniona hivi ni Mungu. Ni neema ya Mungu. Ushuhuda wangu mimi nitautoa mpaka kaburini. Even my last breath, kuna mahali Mungu amenitoa. Hallelujah. Hallelujah. Ukinywa tu hivi unakuwa mpole tu namna hii, umenyamaza kwa meza peke yako tu kama mjinga. Mtu ana Kama mjinga mjinga tu, hata anajikuna kuna, hata aongei, anapiga glasi ya kwanza, anakunywa ya pili. Unasikia anatengeneza ko anakaa hapo, anachukua kama ako na funguo, anaanza kugonga kugonga namna hii. Akimaliza hiyo, anaenda kumsalani, anarudi. Akirudi hapo hivyo, anaita huyo waiter, wewe waiter, kuja hapa. Kwani hapa hakuna ngoma? Kwani hapa hakuna muziki? Eh? Unanikasia namna gani? Unanipimia hewa namna gani? Hapa hakuna muziki. Anaanza kutoa fujo, kuna kitu imemwingia. Akinywa ya kwanza hakutoa fujo na hakukuwa na muziki na asubuhi. Unasikia, kwani si ni watoto? Anaanza kutoa kafujo fujo kengine. Akipiga ya nne anaambia huyo waiter, hebu kuja kaa hapa. Siwezi kukaa hapa peke yangu kama wasimu. Kufikia saa 6 ya usiku, oh, alikuwa anaingia kwa choo kujisaidia, anakojoa hapo hapo. Sasa wewe umejazwa na Roho, mbona tabia yako haibadiliki? Maongeo yako haijabadilika, tabia zako hazijabadilika, kutembea kwako hakujabadilika. Why? Na unasema hakuna Mungu. Maandiko inasema alipowatuma, hapo nimekusomea Marko 16, alipowatuma walienda kule ambako aliwatuma. Hapa tu kwa Kionoko ndo tunaona watu wanakuja wameokoka, lakini atakuja saa 6. Biblia ataichukua Sunday asubuhi, anaipiga vumbi. Angalia, panguzie hiyo Biblia yangu. Hajui neno hata yeye anaenda kanisa ndio azikwe vizuri. Hapa mimi siziki watu, nimekuja kuinua watu wamjue Mungu. Inua mkono wako sema I will not die. Sema sitakufa, nitaishi, nitamaliza season yangu vizuri, tamaliza vizuri. Hallelujah. For your information, Mungu hafurahishi na kifo cha mwenye haki. Kaburini hakuna sifa zake, na mbinguni hakuna nursery school, na hakuna secondary. Hallelujah. Maandiko yanasema Ibrahim alishiba miaka ya akina Joshua wanapiga 120. Patia mtu pia mwambie rudishiwa miaka yako na kurudishia miaka yako. Kile kinafanya watu kukufa kufa kama wanyama kwa barabara, hawana Mungu ndani. Hawana Mungu. Maandiko yanasema si vema nabii afe nje ya mji, na mwenye haki ataona watoto wa watoto wa watoto wake. Ni nani alikuambia wewe ni wakusika watoto? Wewe utaona watoto wa watoto wa watoto wako. Ni kama mnisikii. Eh? Mnasikia? Inua mkono wako sema maneno yote niliongea ya kufanya maagano na kifo, mawazo yote niliwaza ya kufanya maagano na kifo, haijalishi nimesukumwa kiwango gani, navunja hiyo maagano, ninavunja hiyo maneno, navunja hiyo mawazo, naachilia uhai. Hallelujah. Praise the Lord. Mimi napenda Yesu. Hauwezi kuwa rafiki wa Yesu na uwe wa kawaida. Ukijikufisha tu anakuja mpaka kwa kaburi anakutoa huko. Lazaro anajikufisha, anajaribu kuozaoza. Yesu anakuja anamuuliza mumemweka wapi? Mwamoigako. Ako kule. Dada yake anasema ananuka, anasema it doesn't matter, peleka mimi huko. Mimi nasema ukimtumikia Mungu hautaaibika, hautabeba aibu, hautazikazika, hautazikazika kama mtu asiyekuwa na Mungu. Tuna Ngai munene. Ngai wakwa ni munene.
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai. Akaenda akauliza mmemzika wapi? Akasema pale na ananuka. Akasema sisi kwetu hatujui kunuka. Hatujui kunuka. Na nikia na wale mmekataliwa, wacha watu wakukatae. Baba yangu hajakukataa. Baba yangu hajakukataa. Mwili ndio umeoza, roho haijaoza. Mwili ndio umekufa, roho haijakufa. Utaregeshewa kitu na kingine. Ahadi ya Mungu ni kwamba nitakuregeshea miaka iliyokuliwa na parare na tunutu na madumadu. Wale mumezeeka ovyo ovyo, leo fanya appeal, leo fanya appeal, leo fanya appeal. Inua mkono wako sema, na I make an appeal. Miaka yangu iliyopunguzwa, iliyoibiwa, leo niregeshewe. Baba yangu niregeshewe, niregeshewe. Natoa maisha yangu kwa madhabahu ya makaburi na majeneza na magonjwa. Natoa jina langu kwa madhabahu ya makaburi na magonjwa na kifo cha mapema. Natoa roho yangu. Haleluya. Akaenda mpaka kwa kaburi, akamwambia Lazaro, siuitike. Sasa unajua Lazaro hayuko, ni wewe. Unajua kuna watu ambao tuko hapa na wao na wameandikiwa hapa, you are going to die. Fanya na maisha nimeondoa katika jina la Yesu. Alama yoyote iliyowekwa na adui, maneno yoyote yaliyotamkwa na adui kinyume na maisha, magonjwa yoyote yaliyowekwa kwa ndoto, iliyowekwa kwa mawazo, iliyowekwa kwa maneno, ninavunga, ninavunja, ninabomoa, ninatoa ndani yangu. Akamwambia Lazaro, toka huku nje. Akatoka akiwa amefungwa. Akasema mfungueni, fungueni yeye. Si labda Lazaro alikuwa na mke na alikuwa anaitwa mjane. Kuna majina leo inabadilishwa. Kuna majina uliitwa na watu, leo tunabadilisha. Kuna majina uliitwa maskini, leo tunaregeshewa kitu. Kile waliiba ndio wakakupea hiyo majina, leo tunakuregeshea. Uwarudishie majina yao. Mtu yeyote alikuita maskini, mregeshee majina ya umasikini. Dhahabu na fedha ni mali ya baba yetu. Tumeregeshewa uwezo wa kutengeneza mali na utajiri. Inua mikono yako, sema Deuteronomy 8:18. Did I hear you? Deuteronomy inasemaje? Mimi ndimi Bwana Mungu wako nikupeaye uwezo na nguvu ya kutajirika. Leo mwambie baba yangu, nipatie uwezo wa kutajirika. We are not poor. We are not poor. Mimi nilikuwa hoka. Nimekuambia mama yangu alikuwa anauza busaa na chenga, nimeiuza, nimeikunywa. Mimi hata shule kama si neema ya Mungu singekuwa hivi haki. Mimi shule nimesoma nikikunywa pombe. Mi pombe nilikunywa nikiwa class 3. Mimi unaniona hivi. Kwa sababu hakuna chakula nyumbani. Sasa asubuhi unachukua ile busaa iko sukari sukari. Nilikuwa naamka saa 10 kwa sababu ya polisi na karanga. Kuna unga ile mechache na karangwa hiyo. Hii hamjui, nisikize nikupee story. Unakaranga hiyo unga. Sasa hiyo ndio utakula, uweke sukari, ukule ukienda shuleni. Then mama akizubaa hapo, ile pombe iko na sukari ya siku 2 siku 3, unachota hiyo jug mzima unakunywa. Sasa ujue na hiyo busaa ikiingia kwa tumbo iko jo, inaiva haraka. By the time ufike shule uko topu. Mimi nilikuwa sikai mbele, nilikuwa nakaa nyuma kwa class. Sasa ukikaa nyuma unatafuta mwalimu. Ukiona walevi wanaenda namna hii, wanapoteza balance. Sasa inamwambia unaanguka. Sasa ukiwa umekaa nyuma namna hii, unaangalia hivi, unatafuta mwalimu pale mbele hivi, unavuta area namna hii, mahali utampata hivi ka wewe ndio unaona mwalimu straight.
Na ni mwanafunzi wa primary. Unakaa namna hii, sasa hiyo macho imetoka kama gololi. Unamkunjia namna hii. Sasa unamwangalia hivi mpaka unampata mahali unampatia, unafunga macho namna hii. Mwalimu anatoka huko mbele anakuja kuuliza, Muturi, are you okay? Naambia nasikia kidogo naumwa na kichwa kwamba. Na tulisoma na tukamaliza, tukaenda mpaka university. Mbegu ya Mungu haipotei. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, ninaomba msaada, nishikilie, nishikilie na uniokoe, unilinde, unibariki. Oi, mimi ni mbegu yako, mimi ni mtoto wako, usiniache kwa mikono ya adui zangu. Nilisoma mpaka university. Nakumbuka mwaka wa kwanza wa university nilifukuzwa, maana mama yangu hakulipa kitu. Unaniuliza baba yangu ako wapi? Sijui nitakwambia alikuwa wapi. Mungu tu alinisaidia one day. One day nikajijaza tu, nikapanda basi za Eldoret Express, nikaenda Nairobi. Nairobi yenyewe sijui. Nikaja nikashuka pale Machakos Country Bus, nikakaa kangojea mpaka saa 12. Na ujue nilisumbua huyo conductor. Tukifika mahali namwambia Nakuru, usinipitize Nairobi, ikifika unishukishe. Tuko Nakuru. Nilimsumbua mpaka akaniambia, wewe kijana kaa chini. Nilikwambia nitakuambia tukifika. Usingizi mimi sikufunga macho. Asinipitishe, sijui Nairobi, sijui whatever. Kakienda nikaenda nikaenda. Tulipofika saa 12 tukaambiwa toka hii basi nataka kuoshwa. Tukafukuzwa wote. Kashuka sasa. Nakumbuka tu niliambiwa kule kwa Higher Loans Education Board ni Anniversary Towers. Anniversary Towers yenyewe sijui. Niko angalia kule country bus. Kaanza kutafuta tu, kutembea kutembea namna hii. Tulikuwa tumeambiwa ukiuliza mtu barabara Nairobi atakuiba. So tukafuata, tukaenda, tukaenda, tukaenda. Mimi naenda tu, naenda tu hivi tu, hivi tu. Mungu atathibitisha neno lake kwa maisha yako. Atakulinda. Na leo nakuletea habari njema, Mungu atakulinda. We are kept by God. Tunalindwa na Mungu. Nikiwa natembea hivi tu nashindwa ni wapi, where is where. Oh God. Mtu mmoja akawa ananunua sigara akasema, Ndathina Anniversary Tower hii Mkikuyu. Na unajua ni saa ngapi? Saa 1 ya asubuhi. Akaongea Kikuyu akasema naenda Anniversary Towers ndio nifike mapema kabla line haijakuwa kuu. Oh, oh. Wewe hujaona mtu ameona muujiza. Huyu mtu akienda mimi nimemfuata. Nilifuata huyo mtu mpaka Anniversary Towers. Leo nikikwambia Mungu atakutumia msaada. I am not guessing. I am not guessing. Ilo hitaji unahitaji, kuna mtu ametayarishwa na Mungu, ameandaliwa na si hata ameokoka. Mtu huyu alikuwa ananunua sigara, hata akanunua na akawasha. Bishop Muturi yuko nyuma anavuta hiyo sigara kama kitu, maana sitaki. Unajua asubuhi Nairobi vile kuna watu wengi. Kamfuata nikamfuata mpaka Anniversary Towers. Mungu hata kuacha upote, hata kupeana kwa mikono ya adui zako. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, ninaomba unilinde, ninaomba unisaidie. Uko ninaenda, wewe unajua ni wapi. Uko ninaenda, wewe unajua nitakutana na kina nani. Naomba unitayarishie watu watakaonisaidia kutimiza kusudi lako la maisha yangu. Nitayarishie watu. Yesu akawaambia mitume, endeni kwa hiyo kijiji, mtaona mtu amebeba mtungi, mfuateni mpaka ile nyumba ataingia. Naongea leo kutoka kwangu, God will give you a sign to your destiny for 2026. God will give you a sign. Atakupatia ishara Kuna watu leo mtapata ndoto tofauti. Pokea mawazo mapya, pokea ndoto zako. Utafungua Biblia hivi usome, utapata message na utasikia imekupatia nguvu, kwa sababu hiyo ndio kitu Mungu amekuitia. Praise be to God. Wakafuata, wakaingia kwa hiyo nyumba. Huyo akauliza, mnataka nini? Akamwambia tumetumwa na Bwana Yesu. Nini? Chumba chako cha wageni kiko wapi? Akamwambia ndio hii. Ako wapi? Yuko huko, ndiye ametutuma. Basi kwendeni mwambie, hautaangukia wrong number. Hautapatana na wrong number. Inua mkono wako sema, Baba yangu wa mbinguni, naomba uniongoze, unitangulie, enda pamoja nami. Nionyeshe huyo mtu unataka tufanye kazi na yeye. Nionyeshe huyo mtu ambaye ni customer wangu, aje anunue, aje apokee kile ambacho niko nacho. Nimesema leo, kuanzia leo hautabahatisha mwaka huu, hautabahatisha. Hatua za mwenye haki zinaongozwa, zinaimarishwa na Jehova. Hatua zako hazitaingia kwa shimo. You are not guessing. Your steps are being guided. Your steps are being directed. You are not guessing. The Lord is together with you. No more guesswork. No more guesswork. Akamwambia Paulo, Matendo ya Mitume 16 nafikiri, usiogope, niko na watu wangu hapa. Sasa ile maombi tutaomba leo ni mwambie Mungu, wale watu wako uliwaleta Thika, wasaidie mtumishi wako. Where are they? Ni vile tu hujamuomba. Kuna watu wako na baraka zako na hawatakulazimisha ulale na wao ndio wakupatie, watakupatia na waende. Hawatakuambia upige magoti ndio wakupatie. Hapana, wametumwa na Mungu waje wakubariki, wametumwa wakuletee. Wakifikisha tu hivi, hao wameenda zao. Tuko na Mungu mkubwa, tunatumikia Mungu mwaminifu. Alianzisha, yeye ni mwaminifu, atakamilisha. Unaposikia na kuambia ombea Januari, huko tunaenda ni kuzuri. Inapokuambia kuna baraka, huko tunaenda ni kuzuri. Vitu zako ziko zimetayarishwa. No guesswork. Hakuna vile Mungu aliumba Adamu na akakosa kuumba vitu za kumtupatia. Soma Biblia vizuri. Kabla hujazaliwa bajeti yako inafanyagwa mbinguni. Pokea uwezo huo. You are not an accident. Wasomi wanasema ndio uzaliwe kunakuwa na mbegu milioni ngapi? Sasa unaniangalia namna gani? Mimi nakufundisha. Unadora uruni kile. Kulitoka milioni 40 ya mbegu za kizazi. 40 million. Zote zinaogelea na meo. On your marks, get set, ready. Hautasema go. Nahubiria wateule, malaika, watakatifu. Wewe, haleluya. 40. Hizo zote 39 million 999 zote zilikufa. Wewe ukasurvive. Hakuna silaha imeundwa kinyume chako itafanikiwa. Kama ulichaguliwa siku hiyo, hata leo bado umechaguliwa. Mungu hajabadilika. Mungu hakukupa roho ya kifo. Mungu alikupatia uhai. Utakamilisha season yako vizuri, utaikamilisha na utafanikiwa. Hakuna kansa itakuangamiza. You are above cancer. Hakuna ajali itakumaliza. You are above accident. Hakuna mchawi au la mganga ataroga roho yako. You are above witches. Hallelujah. That is the mind of God. Kuna watu hapa mama yako na baba yako walipanga vile watakutoa. Baba akasema toa hiyo takataka, sitaki hiyo mimba mimi. Na wewe kichwa ngumu ukakataa. Sasa iwe ni mchawi huyu. Ni wamama wangapi wametoa mimba, hata wengine 7 wauaji. Oraga ni haya. Wameua watoto na wewe mama yako alijaribu na hukufa. Wewe ni mtu umebarikiwa sana. Sasa iwe ati ni mtu atachukua picha yako aende akairoge ati akumalize. Saa hizi unajua kuomba. Ukiwa kwa tumbo haukujua kuomba.
Haukujua kujitetea na Mungu alikulinda. Ni leo Mungu atakuacha. Ah, we wacha mchezo, we wacha mchezo. Alimeza dawa, wengine wakachokora wakakushika na hukutoka ukakataa. Sema hata leo nimekataa. Sema sitakufa, nitaishi. Hakuna silaha yoyote itakayoundwa kinyume itakayofanikiwa. Nimekuja kuondoa hofu, nimekuja kuondoa uoga. Mwaminini Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Kwa tumbo ya mama yako ulilipa rent? Nijibu, ulimaliza season hiyo ama hukumaliza? Nani alikumalizia? Ni hapa utashindwa kwa sababu ati nyumba imefungwa. Unasikia, nasikia niko na stress. Mimi niko na stress nyumba. Bishop. Kuna mama mmoja nilimwambia hebu toka hapo nje kwanza, umalize kulia ndio ukuje tuongee. Akaniuliza kwani hauna huruma? Nikamwambia huruma ya nini? Me, I don't entertain the devil. Kama shetani hakukuua, ulivuka barabara ukafika hapa. Atakuja kukuulia kwa ofisi yangu. Gomeno, shindwe pepo wewe. Kama alishindwa kukuua kwa tumbo ya mama yako wakati ulikuwa huna uwezo, ni saa hizi Mungu atakuacha. Kwa tumbo ulilipa rent, ulitafuta chakula, ulikula, ulishiba, ulienda choo. Wapi? Salamia mtu mwambie wacha kujisumbua. Wacha kujisumbua. Ulikaa miezi 9 kwa tumbo ya mama yako na alikulinda akakuhifadhi, haukupambana, haukuhangaika na ulitoka ukiwa mzima mzima. Leo ndio Mungu atakuacha. Acheni kubabaika. Anasema msihangaike na msijisumbue, kwa sala na kwa maombi hoja zenu zijulikane kwa Mungu. Inua mikono yako, mwambie Baba yangu, mimi ni yule mama alikuwa anahangaika na anasumbuliwa na mambo ya rent, na kutoka sasa nimekujua sasa, hiyo ni mambo kidogo, hiyo ni mambo bure kabisa. Kutoka leo mimi ni wa maana, mimi ni wa baraka sana. Nimeshughulikiwa, nimeshughulikiwa na baba yangu, nimeshughulikiwa na baba yangu. Thank you Father, thank you Holy Spirit. Anasema I will confirm. Nataka sauti hii uisikie mpaka mwisho wa mwaka huu. Sitakuacha na sitakupungukia. Nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa mwaka. Muondoe hofu. Wale mnaenda kwa biashara, enda fungua. Enda fungua na umwambie Mungu, leo nitauza 10,000. Nitauza 20. Unaenda unakosa, unamwambia nitarudi kesho na nitauza, nitauza. Hiyo yote umefunga ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa. Mimi nimesoma neno na nikasikia kwamba miaka yote iliyopotea utaregeshewa. Miaka yote iliyopotea utaregeshewa. 2 Kings chapter 8. Read pale verse 7. Quickly, quickly. I want to show you God of restoration. Anasema kwamba mama huyu aliambiwa atoke. Naongea na wale wametolewa kwa nafasi. Nikikwambia utaregeshwa, I know utaregeshwa. Ninajua utaregeshewa kitu na sema zianze kukuja sasa. Sema zianze kukuja, zianze kuregeshwa mahali pake, zianze kukuja, zianze kuregeshwa. Are you there? 2 Kings 8.
Wafalme wa Pili 8 mstari ni ule wa 6.
Akamwambia chochote ulichonyang'anywa urudishiwe.
Mstari wa 6, na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Inua mkono wako sema miaka 7 kutoka leo, I backdate everything I've lost the last 7 years. I command restoration. Restoration. Wengine hamtakula tu ya mwaka huu, hata ile ulipoteza unaregeshewa hiyo miaka.
Hiyo nguvu unaregeshewa. Miaka 7 ya utumwa utaregeshewa. Wana wa Israeli hawakutoka Misri mikono mitupu. Mungu aliwapatia favor. Itatendekaje Bishop? Bishop gogothi atia? Itaenda hivi. Ukule utaenda, wale walikunyanyasa, Mungu atakupatia favor. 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 Kupendwa. Kama mtu mmoja alinipenda tu akaniambia nitakupatia gari yangu Range Rover Sport. Upendwa na weusi yote. Kwa hivyo si rangi, ni favor. Wale black beauty, you are still counted. Usijidharau kwa sababu ya rangi. Nafasi yako utapata kitu na kingine mahali pake. Pokea roho ya favor. Pokea favor ya Jehova. Pokea kibali cha Mungu, utaregeshewa. Inua mikono yako, sema miaka 7 chochote nilichopoteza under this anointing, mwaka unaanza, tunabarikiwa kule tunaenda, na hata ile iliyoibiwa. Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi, ni Mungu wa kuregeshea watu vitu zao zilizoibiwa, zilizopokonywa, zilizoharibiwa. Chochote kiliibiwa, afya yako unaregeshewa. Miaka iliyokuliwa na parare unaregeshewa. Zile dawa ulimeza, antibiotics zikaharibu sura yako, Bwana anakuregeshea ngozi kama ya mtoto mdogo. Inua mkono wako, sema kila dawa nilizomeza zikaharibu mwili wangu, kuanzia sasa ninakataa. By the stripes of Jesus I was healed. I command restoration of my health, restoration of my skin, restoration of my health. Receive your health back. Akamwambia akida, haraka haraka, hesabu hiyo shamba ni eka ngapi? Tuseme yako ni ngapi? Una eka ngapi wewe? Mpaka sasa hii hujaguruma, una eka ngapi? Mazao ya hiyo shamba ihesabiwe. Ni vile tu mnadunisha Mungu. Kwake mwaka moja inaweza kuwa kama miaka 1000, na miaka 1000 inaweza kuwa kama mwaka moja. Mimi napenda Yakobo. Yakobo anasaidiwa na Mungu. Na anaposaidiwa na Mungu, anaambiwa utafanya miaka 7 ndio upate huyu msichana. Anafanya haraka haraka. Na maandiko yanasema hiyo miaka 7 Yakobo aliona kama siku 7. Hiyo neema na kibali ishuke kwako. Hiyo neema ishuke kwako. Sema hakuna mbali tunaenda. Ninaweza mambo yote hii. Miaka 7 ni hapa tu, hapa jana, hapa. Hallelujah. Na hata wengine kuna miaka 7 inakuja. Are you ready? Mnapenda Mungu. Mnajua Mungu. Mnataka kumuona. Sema hii miaka 7 hapa. Shh. 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 2031, 2032. Hapo ndio naangalia nyuma. My God, chochote wazazi wako hawakuwahi kupata imewekwa kwa nyumba yako, imewekwa. Wengine wenyu mtakuwa majuu. 2032 mtakuwa juu, mko majuu. Unakuja kututisha hapa na kizungu ya mapua na wewe umesomea hapa Kiganjo. Unakuja kututisha hapa na Kiingereza ya America. You know, I'm gonna tell you. Na wewe ni mtu ya Murang'a hapa, ero na ero hazijaisha kwa mdomo. Pokea visa yako. Wewe enda, wewe wacha wakuongea waongee. Regeshewa kitu na kingine. Praise be to God. Sasa leo nataka umwambie Lord, I want to walk with you with confidence. Hallelujah. Hakuna kubahatisha. Mwaka wa 2025, 2026 tunatembea na confidence. Tunatembea na uhakikisho. Inua mkono wako mwambie Lord, confirm now. Lord, confirm. Lord, confirm. Your servant is listening. Lord, confirm. Release the wisdom. Release the understanding. Release the workings, Lord. Release the wisdom. Twende na wewe, my Father. Confirm, confirm. Exodus 4:15 anamwambia Musa, Musa, nitaweka maneno yangu kwa kinywa chako. Nitaweka maneno yangu kwa kinywa chako. Na wewe Musa, nitakuambia mambo ya kufanya. Kule haujui, Mungu atakuambia utafanya nini. You are not alone. You are not alone. Can you give me that scripture? I love that scripture. I love it. Oh.
Mungu akikwambia ondoka, we ondoka. Wacha kusumbuka na kuhangaika. Wacha kubabaika. Ha? Ama namna gani madam? Ha? Nilioa huyu nikiwa hoka. Nikamwambia I love you, I want to marry you. Kawa ananiangalia namna hii. Sinamwambia kuna msichana mmoja nilichumbia. Akaniangalia hivi mpaka chini, akaniwacha kwa mataa. Huyu Mungu mimi nitamtumikia miaka yote. Akaniwachanisha hivi akaenda. Nikaangalia kama kuna watu wameona. Haleluya! Nikaangalia namna hii nikaona kila mtu ako na shughuli zake, na mimi nikajipa shughuli. Safari ikaendelea. Msichana mmoja nilikuwa nimempenda namna hii, nataka kumuoa. Alikuwa hoka kama mimi. Ukiona wanakukataa sio kiwango yako. Songa mbele. Kukataliwa sio mwisho wa maisha. You are not the first one to be rejected. Huyu aliniwacha. Alikuwa anauza nini? Switi za Patco na Tropical na sigara. Mimi nilikuwa nauza dawa ya panya, dawa ya mende. Tungeona watu wawili wamechanganyika. Kukataliwa ingine afadhali ukataliwe. Ni Mungu anakuokoa na hatari iliyo huko mbele. Mimi najua uliumia, lakini wewe umia tu umalize kuumia yako. Haleluya. Huyo ai aliniumiza kabisa. Sasa ndio nikaenda nikapata huyu. Huyu nikamwambia mimi niko na Mungu. Na sikumficha, nilimwambia tu I want to marry you. Uliniulizaje? Sikuzunguka, nilimwambia tu I want to marry you. Nikamwambia uko serious ama unataka kucheza na mimi? Nikamwambia I want to marry you. Tukakaa namna hii, tulikaa miaka ngapi? 2. 2 years. Sijamguza, sijacheza naye. Na nikaanza kuandika ile maisha mimi nataka. Nilimuonyesha I think 5 years. Hiyo karatasi sijui ilipotea wapi. Nilipata 5 years later. Nikatoa nikamwambia angalia ile mambo niliandika wakati nilikuwa nakuchumbia. Ako nayo. Niliandika mambo yote. Nataka msichana mfupi hivi mweupe. Sikutaka msichana mrefu nitakuwa namwangalia hivi. Ni yani? Ni yani? Give me that scripture. Bishop, kwani nini? Ni mwaka umeanza. Kwani na nini leo? Ni mwaka? Na unaanza na gia ya juu. Kuregeshewa mambo ya miaka 7. We hapana mchezo bwana. We, hey. Hiyo kukonda umekonda si bure, ni kufinyiliwa umefinyiliwa. Na mambo ya kufinyiliwa inafika mwisho le. Hallelujah. Inua mkono wako sema I make an appeal. I make an appeal. Nakataa kudhulumiwa. Nakataa kufinyiliwa. Bwana Yesu, niregeshewe kazi yangu, regeshewe mali yangu, regeshewe nguvu zangu, regeshewe magari zangu na nyumba zangu. Receive it back in the name of Jesus. Ni mimi nimeamrisha urudishiwe. I'm the representative of God. Hallelujah. I know my position. Nimesema uregeshewe. Nimesema uregeshewe. Na kule ulifungiwa milango, nimesema milango yako ifunguke. Hautalia tena. Hallelujah. Na ukipata breakthrough, uende ufanye revenge ya mema. Hallelujah. Ufanye revenge ya mema. Kwa sababu mnajua kulala njaa. Sasa uende uhakikishe umebariki watu.
Kutoka 4:14. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa akasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo,
Sema Lord confirm.
Pamoja na hayo,
Musa, twende pole pole tu. Musa ni kigugumizi. Me, I know you are weak. I know you are weak. But through Jesus you are strong. Ignore your weakness. Musa akamwambia Mungu, sasa nitaendaje? No, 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 najua. Ongea vizuri. Mungu akamwambia shut up.
Hata leo kuna mtu anaambiwa shut up. Nimetayarisha ndugu yako, anakungojea, anajua kuongea, na hata kama hatakusaidia, mimi ndio niliumba kinywa. Nikitaka uongee vizuri utaongea, lakini hutaongea vizuri. Ndio uache kutegemea kuongea, utegemee Mungu. Wache kutegemea sura, utegemee Mungu. Wache kutegemea masomo, utegemee Mungu. Inua mkono wako sema, Baba yangu wa mbinguni, ni wewe nakutegemea, ni wewe nakutazamia, unaweza mambo yote. Naomba msaada wako, naomba nguvu zako. Akamwambia your brother. Musa anababaika, nitaongeaje kwa Farao? Na sisi sijui kuongea vizuri. Mungu akamwambia shut up. I have prepared your brother Aaron. He will speak on your behalf. Kuanzia leo na mwaka huu, Mungu atakuinulia watu wa kukuelewa, watu wa kukuvumilia, watu watakusaidia na hawatakuongea, watu watakusupport na hawatakusengenya, watu watasimama na wewe na hawatahitaji uambie thank you. Wametumwa na Jehova waje wasimame na wewe. Musa alikuwa anasema Mungu wa Israeli anasema, yani Musa anaelewa, Haruni anamuelewa Musa vizuri tangu utotoni. God will give you the right partner, the right person. 2026, the right person. Inua mikono yako, sema roho yangu na kuagiza usifanye ushirika na watu ambao hawakupendi. Roho yangu usikule chakula cha watu wasiokupenda. Roho yangu enda sasa, Bwana yuko pamoja na wewe, amekuandalia watu wanaokupenda, watu wanaokujali. Na ni kweli, ukisonga hapo mbele 27, 4:27 utapata kwamba Musa anaenda anakutana na Haruni, na Haruni anampa kifua, anamkumbatia, na moyo wake unakuwa mkunjufu, na anampatia smile. Mtu yeyote Mungu atakuandalia mbele mwaka huu, hatajipendekeza kwako, hutajipendekeza kwake, hata kuambia umpigie magoti ndio akusaidie, atakuwa ametayarishwa na Jehova. Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, nitangulie mwaka huu, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Nitayarishie hawa mama, nitayarishie hawa wazee unataka nifanye kazi na wao ya mwaka huu, nitayarishie, nitengenezee kesho yangu, nitengenezee makastoma wangu popote pale walipo, ninawafungua, ninawakomboa, ninawatayarisha mbele yangu. Natangaza leo, uko unaenda haubahatishi, ni kuandaliwa, umeandaliwa, umetayarishiwa mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Exodus 23:20. Exodus 23:20. Mwaka huu mwache kubahatisha. Mungu hawezi kukuumba kisha akulete uhangaike utangatange Kenya. No, amekutayarishia mahali.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako, ili akulinde njiani.
Twende. Si mtu aseme kuna malaika mbele yangu. Kuna malaika mbele yangu. Hatua zangu zinaongozwa na kuna mtu ninafuata, sitapotea njia. Kuna mtu nafuata kwa hii huduma nafanya, kwa hii biashara nafanya, sitapotea. Kuna malaika mbele yangu. Kutoka leo usitoke kwa nyumba bila kuomba na bila kuambia malaika presidential escort atangulia, tengeneza barabara. Kwa nini unapotea? Unapotea kwa sababu ulitoka peke yako. Ameahidi, I will never leave you, I will never forsake you, I will always be with you even in trouble. Maana hii kionoko ya wasiwasi, kionoko ya uchanga. Umeona Mungu tangu miaka hiyo yote. Sasa hii ndio mwaka Mungu atakuacha uwawe na shetani. Consider what God has done. Don't limit God. Hii kashida tu kameinuka hapa kakesi. Na unajua Anointing lazima ipate mashambulizi. Mnisikize tu, mateso ya mwenye haki ni nini? Naye Bwana atafanya nini? Atamuokoa nayo yote. Wacheni wokovu mchanga. Trust in the Lord. We si wa kwanza kupitia hiyo kitu unapitia. Ndoa yako sio ya kwanza ndio imesumbuka. Haleluya. Anasema ijapokuwa ni kali, atafungua mlango afanya nini? Sasa mtu mwokovu anasema, anaenda kwa Mungu anamwambia, Lord, nimesukumwa my father, but I know you are faithful. Fungua mlango. Ti kwega no nĩ njũĩ nĩ ũkũhota. Ninajua si kuzuri, lakini baba yangu utaweza. Nifungulie mlango wa kutokezea. Atafungua njia ya kutokezea. Uelewe, wakati Mungu anataka kukuinua kama hii mwaka na watayarisha in advance, mtaona miujiza. Mtaona miujiza, mtaona ishara. Lakini mnapongojea hizi ishara, uelewe kwamba wakati Mungu anakuja kufanya ishara, wale mnapitia mambo magumu, stop panicking. Psalms 91 verse 15 inasema utaniita. So kuna nafasi ya kumuita Mungu kukiharibika. Pokea uwezo wa kumuita. Pokea sim card, pokea network, pokea communication. Hata kukiharibika kuna masaa ya kuita. Haleluya. Na mimi nitakuitikia. Na nitafanya nini? Nitakuwa pamoja na wewe wapi? Hiyo sitakusemea mpaka useme mwenyewe. Nitakuwa na wewe wapi? I will be with you in trouble. Salamia mtu mwambie kutoka leo. Usitaje taje hizo shida. Tangaza uko na Mungu katika hiyo shimo ya simba, katika hiyo tanuru ya moto. I am not alone. Inapitia mambo mazito, lakini najua niko na Mungu. Niko na Mungu mwenye uwezo. Niko na Mungu. Niko na Mungu. Niko na Mungu. Napitia mambo mazito, lakini niko na Mungu. Haleluya. Usitaje shida ukose kutaja Mungu. Umenisikia? Because Mungu anataka utambue yuko na wewe. Anataka tu mtaje, mwambie ninajua napitia mambo mazito, lakini Mungu amenihakikishia hataniacha na hatanipungukia. Ukitaja hivyo tu malaika wanashuka. Ukitaja hivyo tu ile burden ilikuwa mzito, malaika wanashuka, wanachukua hiyo mizigo mizito, wanakusaidia. Pokea msaada wa Mungu. Pokea kusaidiwa na Mungu. Hautawachwa mpaka ugonjeke, mpaka ujikunyie kwa nguo. No. Kabla ifike hiyo standard, malaika watatumwa waje wakusaidie. Watatumwa waambie hapana, this is too much. It's too much. Amefinyiliwa sana. Fungua mlango, apostle achomoke. Fungua mlango, fungueni mlango achomoke. Pokea mlango wako wa kuchomoka. Yeah. Italetwa na utakuta kwamba Mungu tu atatumwa tu aje. Aje akusaidie. Aje. Wakati corona iliisha tu hivi, nilikuwa na wafanyikazi wengine walitoroka, wengine walifanya nini. Nikaenda Jerusalem nikakaa miezi ngapi? Nashukuru Mungu sikuwa nalipa rent. Shukuru Mungu. Niliporudi tu nikaingia ofisini, akaja mzee mmoja, si mshirika wangu, rafiki yangu, akaniambia Mungu ameniambia nikupatie hii cheki. Girimana. Pokea mlango wa kutokea shida. Pokea mlango wa kutoka kwa shida. Akuja tu kwa ofisi, hata ajui majina yangu. He's my friend. Anajua tu Bishop Muturi, ajui jina ingine. Usifikirie tu ni watu wanakujua ndio watakusaidia. Kuna vyombo Mungu ametayarisha. Hawakujui lakini wametayarishwa. Alikuja ofisini akaniambia, mimi najua unaitwa Muturi, hiyo jina ingine ni nani? Nikamwambia naitwa Sharodhi. Akaniambia basi wewe andika mwenyewe. Nikaletewa hiyo cheki, nikaiandika, kaiweka benki. Giri magana. Mimi najua shida ziko, lakini zaidi ya shida kuna Mungu. Nitainua macho yangu nitazame mbinguni, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Mama, muinue macho yenu mtazame milimani ko juu, watoka wapi msaada katika Bwana. Praise be to God. Judges chapter 6 and verse 36. Usiondoke kabla ya kumwambia Lord confirm. Usifanye jambo lolote mwaka huu bila kumhusisha Mungu. Judges chapter 6 and Proverbs chapter, anza na Judges 6:36.
Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. 39. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara ya hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi yote. 40. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote.
God will confirm your request. Usianze kazi yoyote bila kuuliza confirmation. Wacheni kubahatisha mwaka huu. Rudilieni maombi ya kufunga na kuomba, kukesha na kuomba. Rudilieni ibada, mje kwa maombi, mje mfundishwe. Kila Jumatano niko hapa nafundisha watu kuomba. Mimi nilikuwa hoka, nilikuwa sina chochote. Nimeona Mungu akibariki. Nimeona Mungu akiniinua from one glory to another. Na najua kuna mtu hapa Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukuinua. Hakuna jambo zito mbele za Mungu. Gideoni akamwambia, usichoke na mimi Mungu. Sasa ninaenda kupigana hii vita. Ninaenda hii mwaka wa 2026 ninaenda kuishi mwaka huu. Nakataa kubahatisha mwaka huu. Confirm to me Lord. Akamwambia aka kangozi Mungu, nimeweka hapa aka kangozi. Kangozi kawe na maji na hizi nyasi usiku kucha zisiwe na maji. Sasa utaambiaje Mungu nyasi isiwe na umande usiku wote? Somebody say confidence in my God. Yesu akasema, I know when I pray you hear and you answer me. Somebody say confidence in my God. Confidence in my God. Akaambia Mungu hii area yote isiwe na umande, lakini aka kangozi kajae maji. Akaamka asubuhi, naye Mungu akamwambia ni wewe nitatumia. Akachukua hiyo kangozi akakamua maji ikajaa bakuli nzima. Akamwambia usichoke na mimi Mungu, wacha tungojeane mpaka jioni. Aka kangozi kangu kakae hapa kasiwe na maji usiku mzima, lakini area hii ingine kuwe na umande na kangozi kabaki kamekauka. Ni jambo gani ngumu mbele za Mungu? God will confirm to you. Mungu ataenda pamoja na wewe. Inua mkono wako mwambie, my Father, confirm now. Go with me. Confirm now, Lord. Confirm 2026. You are going with me. You are going with me, Lord. Confirm to your servant. Confirm, Lord. Tenda ishara.
Tenda ishara, mtumishi wako ninakusikiliza, mtumishi wako ninakungojea. Tenda ishara sasa. Oh, siku hizi 21 za Januari, fanya ishara. Confirm to your servant that you have given me this year, oh God, in my hands. Confirm the next 21 days, the next 28 days. Oh yes, wale wa siku 40 mwambie, my Father, in the next 40 days I want you to confirm to your servant, Lord. Tenda ishara ya wema, tendea mtumishi wako ishara ya wema, watu hao wajue unanipenda. Tenda ishara ya wema. Hizi fedha ninazihitaji, oh, hii kazi ninahitaji, shule zinaenda kufunguliwa, baba yangu, shule zinaenda kufunguliwa. Tenda ishara, watoto hawa waingie shule. Tenda ishara, tenda ishara ya wema, tenda ishara ya wema, shule zinafunguliwa, my Father. Oh God, oh Redeemer. Hawa watoto wanataka kwenda Ulaya na bado sijapata tikiti. Baba yangu, fanya ishara ya wema, tendea mtumishi wako ishara ya wema. One sign, one sign, do one sign. Oh Lord, increase and build my confidence, build my confidence. Oh, thank you my Father. Namalizia katika mstari huu, Marko 16 na mstari wake ni ule wa 20. Hapo ndipo namalizia ibada ya leo. Na maandiko yanasema Mungu akafuatana na wao. Oh God. Huku. Oh God. And they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying of signs. Amen. Kutoka leo pokea ushirika wa Roho Mtakatifu. Popote utaenda, ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atafanya kazi yako. Ukiongea habari za Mungu, Mungu ataongea habari zako. Ukitendea watu wa Mungu wema, Mungu atakutendea wema. Wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu, enda ukamwakilishe Mungu bila shaka, bila wasiwasi. Ishara hizi zitafuatana na wewe. Kubarikiwa utabarikiwa, kulindwa utalindwa. You are not the first one. Alilinda kina Shadrach, Meshach na Abednego, hata wewe atakulinda. Alilinda Danieli, hata wawashe moto, Mungu atakulinda na moto. Hata wakutupe kwa wanyama wakali, Mungu atakulinda na wanyama wakali. Hata daktari aseme magonjwa, huyu Mungu analinda watu na magonjwa. Hajabadilika. Anasema alipoambia waende, hawakumuuliza twende na nini, twende na nani, walitoka wakaenda. Inua mkono wako mwambie, Lord, I believe in your power. I believe in your word. I believe in your word. Nimewatangazia mwaka wa 2026 unaenda kuonekana, unaenda kulipwa mara saba. Mwaka wa 2026 hautabahatisha, hautabahatisha. Mwaka wa 2026 huyo Mungu atakulinda. He is the same yesterday, today and forevermore. Alisaidia Petero akapata samaki wake. Vitu vyako vilivyotawanywa leo ninaachilia Roho wa Jehova anayekusanya mali, anayekusanya marafiki, anayekusanya afya, aikusanye yote iwekwe kwa mikono yako. I decree and declare 2026, you are not going to guess anymore. You are not going to struggle anymore. Utasikia sauti na kwambia, fuata huyo mtu, huyo mtu amebeba mtungi, ako na muujiza wako. Huyo mtu nilikwambia kwa ndoto, utamuona physically, utamuona physically, utajua Mungu anaongea na watumishi wake. Inua mikono yako, mwambie Baba yangu, ongea na mtumishi wako, ongea na roho yangu Baba yangu, ongea na roho yangu, ongea nami my Father. Zile ndoto zilienda wapi? Zile ndoto zilienda wapi my Father? Zile ishara zilienda wapi? Sauti yako, sauti yako ndio ninataka kuisikia. Confirm Lord, confirm Adonai, confirm King of Glory, confirm your word, confirm Jehovah. Maombi nimekuomba, maombi nimekuomba. Confirm my Father, confirm King of Glory, confirm Lord Almighty, confirm now. Umesema unathibitisha hatua za miguu ya mtumishi wako. Nimepokea hilo neno, nimesikia kwa mapigo yako tulipata kupona. Baba yangu, confirm, confirm, confirm. Greater is he who is in me than the one who is in the world. Toa roho ya kushindwa. Ni nani alikuambia haiwezekani? Hakuna haja.
Gumu mbele za Mungu. Ni Mungu gani mnaabudu? Ni Mungu yupi mnatumikia? Huyu Mungu ninawahubiria, jina lake anaitwa Yesu. Hajawahi kushindwa, hajawahi kukosa. Alimregeshea Petero samaki wake. Ni nini hiyo ambayo unaongea juu yake? Kama ni madeni, alimlipia mwanamke mjane, oh, madeni yake yote. Kama ni kifo, umeambiwa utakufa, mwambie baba yangu, nimekataa, sitakufa. Ulifufua mwana wa mjane, uliokoa Danieli, uliokoa na Sauli, uliokoa my father. Wale umefungwa, mwambie wewe ulifungulia Sauli na Sila, Paulo na Sila, Paulo na Sila, uliwafungulia mlango walipoomba usiku wa manane. Bwana yangu, baba yangu nifungulie mlango, baba yangu nifungulie mlango. Wanadamu wamefunga milango usiku na mchana, wamefunga milango. Roho imegereza, roho ya mtumishi wako, roho ya mtumishi wako imezuiliwa, imefungiwa mahali. Baba yangu shuka, shuka sasa, enda pamoja na mtumishi wako. Liko nasema walipoomba, walipokuwa wakiomba, oh, kulitokea tetemeko, kulitokea tetemeko. Walipokuwa wakiomba, walipokuwa wakiimba, nimewaregeshea roho ya maombi, nimewaregeshea roho ya kuabudu. Pokeeni roho ya maombi, pokeeni roho ya kuabudu. Walipokuwa wakiomba, walipokuwa wakiimba na wakiomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Wenda walifunga milango na wakatupa funguo. Bwana Yesu hajapimiwa nguvu hizo. Ikiwa funguo haziko, kuna nguvu za kubomoa hiyo ukuta. Mwambie, Lord, I need your power. Ninajua hauna funguo, na ninajua wamekufungia, wamekulaani. Najua wamesema hautafaulu. They have said you will never make it. Consider this. Let your case be known by Jehovah God. Be my Father, I make an appeal. I make an appeal to you, Father. I make an appeal to you, Jehovah. Mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, Baba, mbele zako ninainama, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu Mungu, nainama na kuabudu. Neno lako nimesikia, neno lako nimesikia, o hilo neno lenye uzima, neno lako nimesikia. Baba yangu nimeamini, Baba yangu nimeamini, Baba yangu nimeamini mimi, Baba yangu nimeamini. Neno lako nimepokea, o hilo neno, o hilo neno, neno lako nimepokea. Naomba unisikie, naomba unisikie, mara hii, mara moja, naomba unisikie. Moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda Baba, moyo wangu unakupenda. Nenda nami ninakuomba, nenda nami ninakuomba. Hii ni maombi tunaomba sasa. Ongea naye, nami ninakuomba, nenda nami ninakuomba, nenda nami ninakuomba, nenda nami ninakuomba Baba, nenda nami ninakuomba. Njia yangu ifungue, njia yangu naifungua, njia yangu naifungua sasa. Tumia mamlaka sasa. Njia yangu naifungua, njia yangu naifungua. Tumia mamlaka sasa. You are connected now. You are connected now. Njia yangu naifungua, njia yangu naifungua, na hiyo njia mbele yangu, njia yangu naifungua, na milango nimefungua, na milango nimefungua, na milango nimefungua mimi, Nimechukua.
Sasa ona baraka nimechukua.
Nazo baraka,
Baraka nimechukua.
Baraka zangu.